But I also appeal to my colleagues in the opposition. The concerns Kenyans are having, hii exchange ya friendly fire. Sidhani hapa mnataka msikie malumbano kwa upinzani. Mnataka malumbano kweli? Wakenya wanakuwa na wasiwasi wakati wanaona friendly fire, sisi wenyewe tunapigana badala ya sisi kufocus kupigana na nani? Kasongo. So I also want to appeal to my colleagues, let us cease fire. Hapa tumeingia ni kama tumeingia kwa 18. Tuchunge ndimi zetu pia, sababu ukiingia kwa 18 ukifanya foul sio ni penalty. So tumeingia 18, tafadhali tuchunge sana ndimi zetu. We avoid friendly fire, we focus on the goal, na hiyo goal ni nani? Kasongo. Lakini sababu ameshindwa na kazi, si tumesema na huyu Kalonzo na huyu JB na kina Riggy G, tukichukua serikali, we still have 2 years to 2030, tutaunda ile commission itakayoangalia implementation ya Vision 2030. That is where the problem is. Na hapo ndio tutaanzia in the first 100 days, tuone hii Thwake itakamilika vipi, tuone hii High Ground Falls ilikwama wapi. Kule pwani kuna Mwache, wale wametoka pwani, Mwache Dam, hapa Mzima Springs. This is what we are talking about. How do we enter the election here without a candidate? Hiyo ni wasiwasi Wakenya wako nayo, kweli si kweli? Kuna wale wanasema tungeingia the election year tukiwa na candidate. Kuna wale wako wanasema basi, Malombe amesema ni Oktoba, November. Kuna wale wanasema tusiingie the new year without a presidential candidate. Haya yote tukitoka Kitui, I want to assure you, one word is enough to a wise man. Vile hawa serikali wako retreat, nasi pia United Alternative Government tutakuwa na retreat yetu. And these are the issues we want to address. Our unity to the end, the issue of a single presidential candidate. And I can tell you today, there's more than unites us than what divides us. Wengi mna wasiwasi kama kweli tutashikana mpaka mwisho. Si mna wasiwasi hapo? Mimi nikianza na huyu Kalonzo, tulianza wawili, miaka 4 tumetembea pamoja. Baadaye Riggy G akakuwa impeached, akaja akaungana na sisi. JB huyu Linturi wakafutwa akaungana na sisi. Na Karua, timu iko inapanuka. Hata sasa wale wako kwa ODM, kina Sifuna, kina Orengo, tunasema wapewe chama yao waje wajiunge na sisi. Leo nawahakikishia kama tumetembea miaka 4 pamoja, hii miezi 11 imebaki ndio tutagawanyika. We want to assure you we are determined and we are focused to complete this journey together. The only thing we can talk about are peaceful elections, credible elections, and we need actually an election conference where all stakeholders, including you, the bishops, the church, come together, the politicians, civil society. We sit together as a Kenyan family to ask ourselves with IEBC, how prepared are we to hold an election in this country in the next 11 months? That is the most urgent issue today. It is not Vision 2060. Sababu hata Vision 2030 haijakamilika. Na hawa wenzetu walipoingia wakaweka Vision 2030 wapi? Kando. Wakaleta kitu ya bottom up. Zile miradi zilikuwa eneo hili that President Kibaki and Vice President Kalonzo Musyoka set in the Vision 2030, the flagship projects zote zimewekwa wapi? Kando. Hapa Thwake Dam, nilikuja hapa kama waziri wa maji to launch Thwake Dam ambayo itasaidia watu wa Kitui, watu wa Makueni hadi Machakos, Konza Techno City kupata maji. Imewekwa brakes. Haja kubwa ni hii mambo ya affordable housing, sababu simiti yote ni biashara yake, chuma yote biashara yake. Hata amefungua kampuni ya tiles pia anaweka kwa affordable housing. But the Vision 2030 project Thwake imekwama. High Ground Falls Dam, hiyo ndio sasa itamaliza shida ya maji, iongeze stima. If you are talking of a good life for Kenyans in 2030, we have 3 years to go. Bwana Ruto, finish Thwake, High Ground Falls. Watu wa Ukambani, ninyi mliambia Ruto wajengee nyumba. Ninyi mnataka maji kwa nyumba yenu ama mnataka Ruto wajengee nyumba? Mnataka stima kwa nyumba zenu ama mnataka Ruto wajengee nyumba?